Kwa na sisi kama tupo katika kanisa la uzima, manake ili tuweze kuona matunda ya uzima huu wa Kristo, lazima sisi tunapokea neno nini? La uzima. Yesu anasema kwamba maneno yangu niyazungumzayo ni roho na nini? Na ni uzima. Alisema maneno yake. Hakuzungumza kusema maneno utayozungumza wewe, hapana. Alisema maneno yake ni roho na nini? Na ni uzima. Hakusema maandiko ni roho na uzima. Alisema maneno yake. Kwa kuna namna ambavyo wewe unatakiwa uzungumze ambavyo maneno yako yawe ni roho na nini? Na ni uzima. Kwa si kila mtu anayezungumza huwa anazungumza uzima. Kuna watu wanazungumza nini? Mauti. Kwa hiyo inategemea namna gani ambavyo unazungumza ndio unaita nini uzima kwa nini? Kwenye maisha yako. Sasa hapa neno letu linatuambia kwamba Yesu alivyokuja alikuja kubatilisha nini? Mauti. Akaja kuzilisha uzima na nini kufanya nini? Na kutokuharibika. Sasa neno hapo uzima kwenye Biblia yako kusoma kuna uzima, maneno uzima kwenye Kigiriki utakuta yana maana tatu. Yaani imetumia kama maana matatu. Kwenye Kiswahili tunaweza tukasoma ni uzima, uzima, uzima. Ila kwenye Kigiriki kuna asili ambayo imeandikwa kwenye Biblia kuna maana tatu. Kuna uzima ambao tunazungumzia ni bios, ambao ni uzima wa kimwili ambao kila mwanadamu afanya nini? Anao. Kuna uzima mwingine tunaozungumzia tunasema suche, ambao ni uzima wa nafsi ambao pia kila mwanadamu afanya nini? Anao. Ila kuna uzima ambao anauzungumzia hapa, uzima maana yake ni zoe, ambao ni uzima wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu uzima wa kiungu anapata tu mtu yule ambaye amempokea Yesu nini? Kristo. Kwa mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo ni kwamba ana uzima huu wa kimwili ambao ni bios, ana uzima huu wa suche ambao ni uzima wa nafsi yake, ila hana uzima wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo manake analeta uzima wa nini ndani yako, nini? Wa kimungu. Biblia inasema kwamba uzima alionao Mungu naye alimpa nini? Mwana Yesu Kristo. Na yeye Yesu Kristo akaja kufunua nini kwetu. Kwa maana sisi tuna uzima, ila hatuna uzima ambao ni wa kimwili, tuna uzima ambao ni wa nini? Ni wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaelewana. Maana yake anasema nimebatilisha mauti. Kwa hiyo hakuna chochote kile kwenye maisha yako kinatakiwa kiwe kina mauti. Maana tayari Yesu Kristo alikuja akaubatilisha mauti akuleta nini? Uzima na kutoa nini? Kutoa kuharibika. Hapa neno kutoa kuharibika ni immortality, maana yake kitu ambacho hakifi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hafanya nini? Hakifi. Kwa hiyo kama Mkristo maana ukianzisha biashara yako, biashara yako lazima ina uzima na haiharibiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni familia yako, maana yake lazima ina uzima, familia yako haivunjiki. Kwa sababu Yesu alikuja kubatilisha hiyo mauti. Mtu akikuletea habari za mauti, wewe una uwezo wa kubatilisha, kwa maana tayari kuna uzima ndani yako. Sisi tunaelewana? Kwa maana kama Mkristo hutaki kutembea na mauti kwenye sehemu yote ya maisha yako, kwa sababu tayari Yesu amekuja kuibatilisha hichi kitu na kuleta uzima na kutoa nini? Kutokuharibika. Mimi maandiko kama haya nikiyasoma huwa ndo mpaka nafurahi. Yaani kiuhalisia ni kwamba wewe Mkristo, maana yake wewe hutakiwi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumzia kufa simaanishi unaweza kufa kimwili ila bado ukafanya nini? Unaendelea kufanya kuishi, kwa sababu Mungu ameleta kutokuharibika. Yaani immortality. Kama vile lilivyo neno. Biblia hii neno limetumika kwenye neno. Biblia inaposema kwamba neno hudumu milele, linaishi milele, ndio hilo neno ambalo limetumika hapa, kutokuharibika. Kwa maana yake wewe hauharibiki kwenye kitu nini? Chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nipo hapa kukupa imani ya kwamba ujue kwamba wewe una uzima ndani yako.
Amen.
Uzima ambao unatenda kazi ndani ya Mungu, ambao unatenda kazi ndani ya Yesu Kristo, ndio uzima uko ndani yako. Wewe uliochagua kumpokea Yesu Kristo, maana yake lazima ujue kwamba kuna uzima tofauti unaotenda kazi ndani yako. Uzima ambao ni zaidi ya uzima wa kimwili, ni zaidi ya uzima wa nafsi yako, bali ni uzima utokao kwa Mungu, ambao hutakiwi kuwa na magonjwa, ambao hutakiwi kuwa na chochote kile, kwa sababu tayari ni uzima nini? Wa Mungu. Umeshasoma Biblia yako kuona kwamba kuna sehemu Yesu aliumwa? Hakuna. Kwa sababu kuna uzima tofauti ambao ulikuwa unafanya kazi nini ndani yake.